Halo? Halo? Eh bwana. Mbona kama amekata simu huyu? Mbona mimi mtandao wangu uko freshi? Lazima nimpigie tena. Ngoja nimpigie tena hapa. Inaita hii. Inaita. Aha.
Hello,
Halo?
karibu na kusikiliza.
Mheshimiwa, hii ni simu moja tu ya muhimu.
Halo.
Halo mheshimiwa.
Naam.
Hongera sana, umekuwa ni moja kati ya wabunge ambao ni viongozi vijana kwenye jamii yetu. Kuna kijana ambaye anatusikiliza sasa hivi kupitia 90.7, anaweza akafikiri labda ni rahisi hii inatokea labda kufikia kwenye hali kama hii ya kwako. Labda hii kwa upande wako ndugu PRISCUS TARIMO inajengwa na nini?
Inajengwa na kujielewa, yani kuanzia kipindi ambacho unakuwa ni vizuri ujue kile ambacho unataka kufanya kwenye maisha yako. Ukijua basi unaanza kujikaribisha, kujifunza, kuangalia wale walioko kwenye hicho unachotaka kuwa. Kama unataka kuwa fundi, unaanza kuangalia mafundi wazuri wanafanya nini. Kama unataka kuwa daktari, unaangalia madaktari wazuri kwa sasa wanaishije. Na kwa sasa hivi, kwa vijana sasa hivi wana nafasi kubwa sana ya kufuatilia maisha ya viongozi waliowatangulia kwenye fieldi zao kwa kutumia simu za internet. Kwa hiyo moja kabisa ni kujiandaa kisaikolojia kwamba mimi nataka kupita njia hii, alafu unaanza kuangalia maisha ya wale watu, unaanza kufata na kujaribu kuyaishi, alafu mwishowe basi unaweza tu na wewe kufikia yale ambayo unayatamani.
Nimefurahi kusikia hivyo. Kabla tujaenda mbali zaidi na zaidi, turudi kwenye upande wa familia. Mtoto wangapi kwenye familia ya watoto wangapi?
Ndiyo. Mimi ni mtoto wa pili kuzaliwa kwenye familia yenye watoto watano. Katika familia tuko watoto wa kiume wanne na mmoja ni wa kike. Kwa hiyo familia hiyo ya watoto watano, mimi ni mtoto wa pili.
Vizuri sana. Labda familia kuna siku iliwahi kufikiri labda kijana yetu atakuja kuwa kiongozi kama hivi ambavyo uko wewe?
Kwa bahati mbaya familia inakuwa inaona mwelekeo, lakini haiwezi kupata ule mwanga wa nje kabisa. Kwa hiyo ni kweli walikuwa naona mimi kama kijana ambavyo ninapenda vinaendana na uongozi au vitu ninavyopenda kusikiliza, lakini kufikia hatua hii hawakuweza kufikiri kwa haraka. Kwa hiyo safari yangu mimi pia haikutokea kwamba nimeanzia hapa kwenye ubunge.
Ndio.
Mimi nilianza kuwa kiongozi katika Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, nikajifunza uongozi ndani ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, na baada ya hapo mwaka 2010 nikaingia kwenye udiwani, nikaweza kuwa diwani kipindi cha kwanza. Mwaka 2015 nikajaribu kwenda kwenye ubunge, lakini kura zangu hazikutosha, nikarudi tena kwenye udiwani kipindi cha pili. Basi ilipofika 2020 wakati ninarusha karata yangu kwenye ubunge, basi ikawa ni wakati sahihi ambao Mungu alikuwa amepanga basi niweze kuwa mbunge wa Moshi mjini.
Tunafurahi sana kusikia hivyo ambavyo unazungumza. Mimi nimejaribu sana kupita kwenye mitandao yako ya kijamii na nimekufuatilia tangu siku nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Kwa siku ya tarehe 17 ilikuwa ni siku ambayo tunakumbuka miaka miwili tangu atutoke baba yetu wa awamu ya tano Mheshimiwa Rais hayati Dr.
Ndio.
John Pombe Magufuli. Vipi, chochote ambacho unakikumbuka? Unajua mzee wetu alikuwa ni mtu wa utani pia sana sana sana. Wewe kwa upande wako ni kipi cha utani ambacho kilikufurahisha unakikumbuka mpaka leo?
Ndio. Kwa kweli mimi nilikuwa nakumbuka sana ile sauti siku ile anasema mtu akicheza na serikali yake alafu akasema hii, yani alikosa maneno ya kueleza anaweza akafanya nini. Basi kile kionjo cha hii, kwa kweli mimi kila nikikumbuka inanifurahisha sana.
Safi, mimi nafurahi sana, lakini pia kwenye ukurasa wako wa Instagram siku za juzi hapa uliweza kuposti kuhusiana na yule Simba Bob Junior ambaye amefariki, ambaye aliuliwa na simba wenzake ambao walikuwa wanagombania ile ngome. Na ukiangalia ulimposti yule Bob Marley ambaye ni alikopoa kipindi hicho, alafu ukaja ukamposti Bob Junior.
Ndio.
Labda kwa upande wako ulivyoposti katika ukurasa wako wa Instagram, kuna kitu kilikufanya wewe ukaposti na kuona kwa namna moja ama nyingine hii siwezi kuacha kuiposti. Nini kikubwa?
Kikubwa ni namna Mungu anavyoweza kuinua mtu au kitu ambacho hata hakina maana mpaka kikawa na maana. Ninafahamu mimi kwa sababu niko kwenye uongozi, nafahamu watu wengi sana wanatumia nguvu, wanatumia dhuluma, wanatumia hela, wanatumia mabavu ili waweze kuwa maarufu, ili waweze kufahamika.
Ndio.
Lakini ninafahamu pia viongozi wengi wakuu wa dunia hii hawakutumia nguvu kuwa maarufu.
Wao walitenda kazi yao kwa moyo mmoja, na baadaye watu wakaona kile kilichotendwa na wakawatukuza, wakawapa umaarufu. Sasa nimeangalia yule simba, yule simba kwanza hana uelewa kama wa binadamu, hawezi kujua yeye ni maarufu kiasi hicho. Sasa nikaangalia kwanza, mimi mwenyewe nilikuwa simfahamu, lakini nimeangalia kuanzia BBC,
Ndio.
Planet Channel za kimataifa, Citizen TV ya Kenya, TV zote na vyombo vya habari vya nchi hii, mitandao ya kijamii, wanamjua, wanajua sifa zake na wanajua uongozi wake umeangushwa na waliouangusha. Sasa historia kama hiyo ipo, yule simba hawezi kuwa alifanya yeye kwa ajili ya kuwa maarufu, lakini yeye aliishi maisha yake kwa ukamilifu, umaarufu ukamfuata. Kwa hiyo nikaona ni somo kubwa sana kwenye jamii.
Tarehe ya 19 mwezi Disemba mwaka 2022 ulikuwa maeneo ya Kiboriloni, umekaa kijiweni na wazee huko unapata kahawa lakini pia ukaandika kwamba hata huku Kiboriloni kuna vijio vya kahawa na ni moja maeneo muhimu kabisa ya kupata habari eneo husika. Kwa upande wako unavyokuwa ukishiriki kwenye maeneo kama haya ya kahawa, kuna experience gani ya tofauti ambayo unaipata kwenye jamii?
Kwanza experience yangu kubwa ambayo nimeipata kwa kwenda kwenye vijiwe ni kwamba wapo watu ambao hawapati nafasi ya kusikilizwa, hawapati nafasi ya kutoa mawazo yao, lakini ukienda kwenye maeneo yao unakutana na mawazo ambayo ni ya muhimu, yanajenga tena endelevu sana. Nimekuwa nikihudhuria maeneo ya watu wa kawaida kabisa, ninawasikiliza, na hata siku moja sijawahi kwenda nikatoka mtupu. Kila ninapoenda natoka na somo kubwa sana, natoka na elimu, natoka na mawazo mbadala, natoka na mtizamo mbadala, aidha wa serikali au wa namna ya kufanya jambo. Na nikwambie kila mtu kwenye jamii ana mchango wake katika uongozi. Hakuna mtu ambaye hana mchango.
Vizuri. Tarehe ya 18 Disemba mwaka 2022 ulimposti Messi, huyu ni mchezaji wa Argentina na tena ni captain ambao alichukua kombe la dunia. Alafu tarehe 18 hiyo hiyo ukamposti Mbappe ambaye alikuwa ni mchezaji wa Ufaransa ambaye katika ile finali pia ni moja kati ya mchezaji ambaye aling'ara sana. Natamani kujua kwa upande wako pale ulikuwa timu gani?
Kwa kweli mimi nilikuwa Argentina, na kwa bahati mbaya mimi huwaga ninakuwa kwenye timu kufuatana na wale wachezaji ambao wanakuwa wananivutia kwenye timu. Kwa hiyo nilikuwa Barcelona kwa sababu ya Messi alivyoenda PSG nilihama naye, na ninaishabikia Argentina kwa sasa kwa sababu yake.
Ndio.
Na kipindi cha nyuma kama 2008 nilikuwa nashabikia Brazil kwa sababu ya Ronaldo na Ronaldinho, ile combination ya wakati ule.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ni Argentina, lakini kuwa Argentina hakunifungi macho kuona uwezo wa timu ya Ufaransa pamoja na baadhi ya mastaa wake.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Sasa turudi kwenye timu zetu hapa. Kuna Simba huku, huku iko Yanga. Wewe unakaa sehemu gani? Maana mara nyingi umejionyesha unapenda basketball, unaposti wachezaji wa timu tofauti tofauti, lakini soka la nyumbani, mheshimiwa, tu wapi?
Kwa nyumbani kwa kweli niko Msimbazi kwa wenye nchi.
Ndio. Bana, ukiangalia Simba kwa mwenendo ambao unaenda nao sasa hivi katika upande wa klabu bingwa barani Afrika, unaiona nafasi yake ya kuvuka hatua ya robo finali kama ilivyozoea kuwa robo finali, labda itafika nusu finali?
Kwa kweli kikosi chetu kwa sasa sio imara kama tulivyotarajia. Kina changamoto kidogo, tumebadilisha badilisha makocha, lakini kwenye mpira lolote linawezekana. Unajua, mpira ni maandalizi na bahati.
Kwa upande wako labda wewe kama kiongozi wetu, mipango imekaa vipi kuhakikisha kwamba michezo hailali Moshi?
Mimi kwa kweli ninachojaribu kuangalia ni namna ya kupata ufadhili endelevu. Kwa mfano timu zetu, hata juzi timu hii ya La Familia imeenda kucheza kwa kudunduliza watu, kuchangisha, fedha hazitoshi. Na ni kwa nini hakuna mashirika haya makubwa yanapata namna ya kupata ufadhili wa uhakika kutoka timu zipate ufadhili wa uhakika kutoka kwenye mashirika? Kwa hiyo ninakwenda kuhakikisha kwamba ninasukuma sana namna ambavyo serikali itaona ni namna gani inaweza ikatoa kipaumbele kwa mashirika ambayo yatasapoti michezo, aidha kwa kuyapunguzia kodi au nini, ili watu wapate kipato cha kusapoti hizi timu. Sponsorship ndio eneo la kwanza la kuhakikisha kwamba fedha zinaweza kusaidia michezo. Sasa serikali yetu kiukweli, mimi najua haina uwezo, na bahati mbaya mahitaji ni mengi kuliko uwezo. Sasa haya mashirika yaliyopo tutafute namna ambavyo yatashiriki kusaidia timu, kusaidia michezo ili michezo iweze kukua.
Watu wamefurahi sana kuona mama amerudisha hali ya vile vyama vya upinzani pia kuanza kufanya mikutano ya hapa na pale. Wengine wakaanza kusema sasa uchaguzi unaokuja utakuwa moto kweli kweli. Kiongozi wetu wewe Moshi mjini hapa, kwa upande wako hivi wanavyozungumza uchaguzi utakuwa mgumu kwako, unauonaje?
Bahati mbaya au bahati nzuri niseme, mimi nimekuwa ninafanya siasa kipindi chote kukiwa kuna upinzani mkubwa.
Ndio.
Tena sasa hivi hauna upinzani, hauna nguvu kama ulivyokuwa nao hapo nyuma. Mimi nilikuwa diwani kipindi cha kwanza 2010, madiwani wa CCM tulikuwa watatu tu tulioshinda kwenye kata. Mwaka 2015 tukabaki wawili. Sasa nina uzoefu kwamba siasa za ushindani zinahitaji hoja za msingi zilizosimama zenye mashiko. Na mimi kwa kipindi hiki kwa kweli nina miradi mingi sana Moshi.
Kweli.
Sina wasiwasi kabisa kuhusiana na siasa, mambo ya kueleza wananchi. Sina wasiwasi na kura za Mama Samia, sina wasiwasi na mimi kushinda. Labda yatokee mambo mengine tu ambayo labda yanaweza kudhoofisha chama chetu, yanaweza kudhoofisha uongozi. Lakini kwa sasa sina wasiwasi kabisa. Nimefanya kazi ambazo nimetakiwa kufanya na ninaendelea kufanya. Mheshimiwa Rais ametimiza wajibu wake, chama chetu kimeitekeleza ilani vizuri. Sioni namna gani tushindwe kuaminiwa.
Tukirudi katika upande wa masuala mazima ya muziki kwa hapa Tanzania, Mheshimiwa, sisi tuko upande gani? Wasanii wengi sana wanaimba.
Afrika Mashariki tunafanya vizuri sana, na sisi tulikuwa tuna nafasi kubwa sana ya kufanya vizuri kidunia kama wanavyofanya Nigeria. Kesho kutwa utaona Burna Boy anaperform kwenye fainali za UEFA. Hiyo ni hatua kubwa sana. Kinachoturudisha nyuma ni kwamba lugha ya Kiingereza, yani sisi kwenye upande wa wanamuziki wanaozungumza Kiswahili nafikiri tunaongoza.
Ndio.
Tunaongoza kabisa, kwa sababu ukiangalia Diamond, idadi ya wafuasi alionao katika nchi hizi zinazoongea Kiswahili na zisizoongea, ana wafuasi wengi sana. Tungekuwa tunaongea Kiingereza, yani wanamuziki wetu wangeweza kuongea Kiingereza vizuri, wakachanganya na Kiswahili kama wa Nigeria wanavyofanya kwao na Kiingereza, kwa kweli tunaweza kuteka muziki wa dunia. Tuko vizuri sana.
Kuna kipindi ambacho Alikiba aliojiwa akasema kwamba yani mziki hauna lugha. Akaona kwamba kwa upande wake kwamba yani Kiswahili yani sio changamoto, changamoto ni tuimbe, na ndio maana watu wanapenda nyimbo za Kiingereza. Kwa upande wako ukisikia kauli kama hiyo, wewe unaichukuliaje?
Alikuwa sahihi kabisa. Kuna level ya muziki ambayo huhitaji lugha, kwa maana ya kwamba ule mdundo tu ambao unacheza, kwa sababu kuna nyimbo siku hizi zinatoka hapa South Africa ama piano, mtu anapiga filimbi tu na ngoma watu wanacheza.
Ndio.
Lakini kuna sehemu ya muhimu ya muziki ya kupeleka ujumbe. Kuna muziki ambao unapeleka ujumbe na ujumbe unaogusa nyoyo za watu. Umenielewa eh?
Ndio.
Sasa kile kipengele nacho kina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya binadamu, yani kwa maana kukuza huo muziki, kwa maana muziki kukua na kwenda nje ya mipaka ya eneo husika.
Asante sana Mheshimiwa PRISCUS.
Asante sana.
90.7 2023 kubwa lao Movement Amplified.